Pigo kubwa kwa Rais William Ruto huku amri yake mpya aliyoitoa hivi karibuni ikiweza kupigwa vita vikali sasa hivi na mahakama. Mnamo Juni mwaka huu, Rais Ruto alitoa agizo kwamba serikali inapaswa kuwa na nambari moja pekee ya malipo, yani paybill number kwa huduma zote na nambari zingine za malipo ziweze kufungwa kabisa. Leo mkuu wa nchi amepata pigo kubwa, kwani imeibuka kuwa mlalamishi ameweza kuhamia mahakamani katika mahakama ya sheria kupinga vikali agizo hilo. Kulingana na chanzo, ombi hilo limetiwa saini na maprofesa wawili ambao ni Bernard Okello na Frederick Ogola, wakitaja kuwa kufungwa kwa nambari zingine za malipo ni kinyume cha sheria na ni kinyume cha sheria ya nchi hii. Ombi hilo pia linataja kwamba hakukuwa na ushiriki wa umma katika uamuzi wa suala hilo na William Ruto. Katika taarifa fupi iliyonukuliwa na Citizen TV Kenya, petitioner says government move to have one paybill number for all services is illegal. Hata hivyo, kwa kumalizia, Jaji Hedwig Ong'udi ameidhinisha kesi hiyo kuwa ya dharura na kuamuru kwamba ombi hilo liwasilishwe kwa waliojibu. Je, mtazamaji, unaunga mkono ombi hili au je, unaungana naye Ruto kutaka kuwe na paybill moja ya serikali katika taifa hili? Na kuachia uwanja huo wa comment section, kumbuka kulike video hii na kusubscribe kwa taarifa zaidi.